Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea kule Marekani. Ni mwendelezo wa update ile ile ambayo iliyopita, nilikuletea katika video iliyopita. Kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu nini kilichotokea, na kama uko karibu basi ngoja nikuelezee kwanza kiufupi. Ni kwamba mtu mzima Harmonize bwana, tunajua kabisa kwamba alikuwa katika tour kule Marekani, na katika tour yake bwana ni kwamba amepata nafasi ya kuperform sehemu tofauti tofauti, lakini moja kati ya maeneo ambayo Harmonize ameperform bwana ni kule Los Angeles, California, na ilikuwa ni tarehe 9 Oktoba mwaka huu hapa 2021. Na ile bwana haikuwa kwamba show katika ukumbi mkubwa au kama vile arena au namna gani vipi, hapana, ilikuwa ni show ya kawaida tu ya private people, yani ilikuwa ni private party kwa jumuiya ya watu fulani. Nikisema hivyo namaanisha kwamba ni kwamba Harmonize bwana, kwa ile ilikuwa ni Oktoba hiyo nilikutajia tarehe 9 Oktoba, ilikuwa ni siku ya kuadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Uganda. Na ndio maana kuna posters ambazo zilikuwa zimesambaa sana mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize na Ibra kwamba wataperform katika eneo ambalo linafahamika kwa jina la Sherman Way ambayo ipo kule Los Angeles, California, ambapo wataperform katika siku ya kuadhimisha sikukuu ya miaka 59 ya uhuru wa Uganda, ambapo pia vile vile haikuwa show ya bure, ilikuwa ni show ambayo pia watu walilipia viingilio, ambapo ilianzia kuanzia dola 70 mpaka dola 100. Sasa basi kilichotokea hapa ni kwamba ilikuwa ni siku ambayo kiukweli ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kuna watu tofauti tofauti pale. Kwa mfano kulikuwa kuna VIP tables ambayo ilikuwa ni meza ya watu watano ambayo ilikuwa inaenda kwa dola 1000 ambayo ni sawa na takriban milioni 2.5 za Kitanzania. So ilikuwa ni show ya kinyamwezi tu, ila ya watu fulani hivi classic, hususan jamii ya Waganda. Nimesema jamii ya Waganda kwa sababu gani? Kama nilivyokuelezea hapa katika post inavyojieleza, matangazo ambayo yalikuwa yanasambazwa ni kwamba ilikuwa ni Harmonize and Ibra 50th Uganda Independence Day, yani ilikuwa ni siku ya uhuru wa miaka 59 ya Uganda. Kwa hiyo Waganda wote ambao wanaishi kule Marekani walikuwa wakisherehekea siku hiyo ya uhuru wakiwa kule Marekani, yani wenyewe kama jamii ya Waganda wanaoishi kule Marekani walikuwa wamejikusanya washerehekee siku ya uhuru wa nchi yao wakiwa huko huko Marekani. Hivyo basi wakaona kwamba sio vibaya kuna msanii kutoka Afrika Mashariki ambaye ni Harmonize Konde Boy, wakamchukua aje pale kwa ajili ya kuperform. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So hiyo show bwana ni kwamba watu wakaanza kuikandia sana na vitu vingine kama hivyo, ambayo ilikuwa ni show ilikuwa ya kawaida of course, kwa sababu ilikuwa ni ya jamii ya watu fulani special. Kwa hiyo basi aliperform Harmonize, na habari kuhusiana na performance ya Harmonize imeshakuletea katika video iliyopita, ambayo ilifanya mpaka Kari mwenyewe akachukia kwa sababu Babalevo aliiposti na kudai kwamba Harmonize amechanganyikiwa anaimba nyimbo za kisiasa Marekani, wakati hii ni of course siku ya uhuru ni siku ya kisiasa na uhuru wa Uganda. Kwa hiyo Harmonize kuimba nyimbo ya kisiasa katika siku ya uhuru wa Uganda kwa Waganda ambao wanaishi Marekani haikuwa kitu cha kibaya. Wewe unaonaje? Utaweka maoni yako katika comment section. Lakini pia vile vile Kari akaposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa. Sorry, hiyo ndo show yenyewe ilivyokuwa, nitakuwekea mwishoni usikilize. Lakini hapa Kari aliposti hiyo video afu akasema kwamba bwana jamani, watu wanateseka sana na Harmonize kina Babalevo baada ya kusapoti ngoma ya bosi wao wanahangaika na Makonde. Yaani ana maana kwamba Babalevo ameposti sana hizo video akiwa anazikandia na vitu vingine kama hivyo, wakati huku ngoma ya Diamond ambayo imetoka featuring Rema inakufahamika kwa jina la Gimme mpaka leo hii ina zaidi ya masaa 26, ina views 300,000 tu. Yani imebuma. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba pia vile vile Ibra naye alikuwepo, kwa sababu hii show walimwalika Ibra pamoja na Harmonize. Sasa Ibra naye pia alikuwepo, aliperform na yeye. Sasa pia vile vile video za Ibra, Babalevo naye pia hakuziacha salama. Ni kwamba Babalevo aliposti pia video za Ibra akaanza kukandia tena. Akasema kwamba bwana, haya ni mambo ya aibu kwa kweli, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeshangaza watu, na Karima Story naye pia akaposti hiyo akashangaa sana kumuona kwamba Babalevo inakuwaje anamcheka Ibra. Baada ya Kari kuposti hiyo video akaandika caption ambayo inasomeka kwamba yani kweli Babalevo wewe Ni wa kumcheka Ibra kweli? Akasema kwamba mtoto ni wajuzi, hebu mwambieni aende Marekani leo aone kama kwenye show yake watakuja watu. Ameuliza hivyo, yani kwamba iwapo kama Baba Levo akienda kule Marekani, yeye show yake hawezi akaja hata mtu mmoja. Bora hata Ibra ameenda, japokuwa ni msanii mpya mchanga, lakini kuna watu wameenda kumwangalia akiwa na perform. So hebu sikiliza kwanza hapa Ibra alichokuwa anakifanya huko Marekani katika siku ya Uganda Independence Day, yani kusherehekea miaka 59 ya uhuru wa nchi ya Uganda. Kwa Waganda ambao wanaishi kule Marekani walimwalika Ibra, Ibra akaperform hivi. Hebu sikiliza hapa afu tuendelee.
Sana. Asante. Msikae mbali kwa sababu tuko kwenye ibada ya kuzika hapa. Sogea karibu tucheze. Seven, let's go. Yeah. Oh, Masiti malava, oh, ayo sugar, sugar, mapenzi yetu lava, usije ukasuka, usije zuka kitorondo, nimekutunzia mkono, nikupe kipande cha nondo, utajo, amelisesumi, asiyeitinya vile kumalo.
Yeah, so hiyo ndio ilikuwa show ya mtu mzima Ibra, na pia vile vile Harmonize naye pia alifanya yake at the same time. Naye pia Harmonize pia alifanya show pia akaimba wimbo wa Kwangwaru Remix ambao mule ndani bwana ni wimbo ambao alikuwa amemsifia Magufuli.
Inside. I don't want everybody behind me. Let's get inside. Everybody inside. Everybody here. Everybody inside. Let's do this for Uganda Nation. Seven, what you got? Drop that shit, my nigga. Let's sing for this. Everybody now. Yay! Yeah. See, I wish ningemwona Magufuli, pige magoti.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kilifanyika huko Marekani. Sasa maneno yamekuwa ni mengi na kila mtu ameweka maoni yake, na Baba Levo amechukua nafasi hiyo kupata kitu cha kuzungumza mitandaoni. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau, unazungumziaje issue ambayo imehappen, show ya Ibra na Harmonize kule kwa ajili ya Waganda na kushirikia na Waganda ambao wanaishi Marekani siku ya miaka 59 ya uhuru wa nchi yao? So weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.